Kafahamu ya kwamba tayari mnyama yuko robo fainali hivi sasa baada ya kupata sare dhidi ya Bravos. Hatujafufua matumaini, sisi tumefuzu robo fainali straight. Kuna ambao wamefufua matumaini, sisi tumefuzu robo fainali moja kwa moja baada ya kupata ile sare. Kwa sisi tumeshamaliza kazi, lakini in a real sense kazi bado wanasimba hatujamaliza. Kwa nini bado hatujamaliza? Kwa sababu kwanza hatuwezi kukubali kufungwa nyumbani kwetu Benjamin Mkapa. Hata kama tumefuzu, lakini hatuwezi kukubali kuvunjiwa heshima ukweni. Ni muhimu twende tukapate ushindi tarehe 19. Lakini ukiangalia katika kundi letu timu zote tumezifunga kasoro timu moja tu ambayo ni Constantine. Bravos tumemfunga, Sfaxien tumemfunga, Constantine peke yake ndio bado hajafungwa na Simba Sports Club. Na sisi tungependa kuona kila timu yenye kundi letu inafungwa na Simba Sports Club. Tunamfunga wapi Constantine? Tunamfunga Jumapili ya tarehe 19. Lakini sababu nyingine ya msingi ambayo tunasema kazi hatujaimaliza, tunahitaji kuongoza hili kundi, kundi A la michuano ya kombe la shirikisho. Tunahitaji kuongoza kundi kwa sababu moja kuu ya kimsingi, sisi ni timu kubwa sana, sisi ni timu bora kuliko timu zote ambazo zipo kwenye kundi letu. Constantine hatufikii kwa ubora, Sfaxien ndo tumemwacha mbali vibaya vibaya, Bravos ndo hatugusi hata kidogo. Kwa hiyo ni muhimu sisi kumaliza wa kwanza kwenye kundi letu ili kuonesha ukubwa wetu. Lakini kingine cha msingi sana, and this is very important, kila mwana Simba akaelewa, ni kwamba tunahitaji kuongoza kundi ili kwenye kupanga draw ya kwenda hatua ya robo finali tupangiwe mpinzani ambaye tutaanzia nyumbani kwake. Kanuni ziko very clear. Mshindi wa kwanza kwenye hatua ya makundi, kwenye hatua ya robo